Tanzania yetu. Mama we, mama wewe.
Tanzania wangu ni muungano wetu, tofauti zetu zisibadili kitu.
Utanzania wangu ni muungano
Karibu katika makala ya miaka 59 tangu muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
zisibadili kitu.
Tulinde.
Makala haya yameandaliwa na Resta Fares na yanasimuliwa kwako nami Happy Yohana. Historia imeandikwa na sasa ni miaka 59 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Muungano ni tukio la nadharia iliyotafsiriwa katika vitendo, kwani kuunganisha Tanganyika na Zanzibar ilikuwa ni hatua ya watu walio wa kweli. Ni ushahidi unaojitosheleza kuwa wananchi wa Tanganyika na Zanzibar wakiongozwa na viongozi wao wa mapambano ya kudai uhuru walitoa kauli zilizokuwa zikimaanisha walichokifikiri na kuazimia, na wala sio kwa sababu ya kusombwa na jaziba ya kisiasa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliundwa Aprili 26 mwaka 1964 ikiwa ni muungano wa mataifa mawili huru ya Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, ambapo jamhuri hizi mbili ziliingia mkataba wa muungano mwaka 1964 na kuanzisha dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkataba huo wa muungano ulitiwa saini na aliyekuwa rais wa Tanganyika hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na aliyekuwa rais wa Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume mwezi Aprili 22 mwaka 1964. Pia mkataba huo ulithibitishwa na Bunge la Tanganyika na Baraza la Mapinduzi mwezi Aprili 26 hadi 27 mwaka 1964, ambapo viongozi wa nchi hizo mbili walikutana katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam na kubadilishana hati za muungano. Usimamiaji makini wa utekelezaji wa mambo ya muungano unathibitishwa na mafanikio yaliyopatikana yakijumuisha kuimarika kwa utaifa na umoja, amani na utulivu, na hali ya maisha ya wananchi kutokana na ukuaji wa uchumi wa pande zote mbili za muungano. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar umekuwepo kutokana na sababu mbalimbali kama vile kuwepo kwa uhusiano wa karibu baina ya Tanganyika na Zanzibar katika nyanja mbalimbali kama vile undugu, biashara, utamaduni, lugha na uhusiano wa karibu kisiasa. Dr. Venance Makilika ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu Kishiriki cha Kikatoliki Mbeya, KUCOM, lakini pia ni mfuatilizi wa mambo. Anasema kuwepo kwa muungano kumeleta mafanikio makubwa kwa taifa.
Kuna mafanikio kisiasa na kuna mafanikio kiuchumi na kuna mafanikio kijamii. Muungano huu umeleta mafao makubwa kwa sababu Zanzibari kama nchi ndogo isingefika ilipofika pale kama ingebaki peke yake. Kwa hivi leo kama kuna mafanikio makubwa kiuchumi Zanzibar ni kwa sababu ya muungano. Wazanzibari leo hawajikuti kama ni kanchi kadogo, wanajikuta kama ni nchi kubwa ndani ya nchi iliyo moja inaitwa Zanzibari. Kwa hiyo kijamii wanapokeleka popote pale wanapoitwa ni Watanzania, na Tanzania imejijengea heshima duniani. Kwa hivyo kijamii tumepokeana, tumeoleana na kadhalika.
Kumekuwa na mitizamo tofauti kutoka kwa baadhi ya wananchi juu ya Tanzania bara na Zanzibar kwa madai ya kuwa yapo baadhi ya mambo Zanzibar inajitegemea. Hapa Dr. Makilika anafafanua
Unajua, palitokea busara kubwa sana kati ya Mwalimu na Karume. Karume alipenda ifutike nchi moja, ibaki nchi moja tu, lakini Nyerere akasema hapana, Zanzibari ibaki katika mchepuo wake. Wana katiba, wana wimbo wa taifa na kadhalika, lakini hivyo havifuti kuwa na umoja na wala havijasababisha umoja ukawa haupo, ila kuna changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyiwa kazi taratibu kuziondoa ili muungano huu uwe na nguvu zaidi kuliko ambavyo iko sasa hivi.
kuhusu namna ambavyo maadhimisho hayo yanafanyika kwa mwaka huu kwa kila mkoa, ikiwa ni pamoja na kuzindua miradi ya maendeleo, upandaji wa miti, usafi wa mazingira, michezo na sanaa mbalimbali. Dr. Makilika amepongeza hatua hiyo.
Hii mimi ningeiunga mkono kwamba kama kila mkoa unafanya hilo, ni kushuka chini na kuupokea muungano vizuri zaidi na kuona muungano huu ni mali yetu sote, na hivi kuumiliki muungano wote kitaifa inakuwa namna hiyo, kwa sababu kila mkoa umefanya ukitambua na kupokea kwamba muungano huu ni mali yetu sote.
Wananchi jijini Mbeya wanazungumziaje miaka 59 ya muungano?
Muungano umekuwa na tija sana hasa katika sekta ya kilimo. Hawa waasisi wa mataifa yetu walituunganisha vizuri. Ninaamini kwamba kuna unga unakwenda Zanzibar. Kwa namna ambavyo tumekuwa tunapata mawazo ya kutoka Zanzibar na mawazo ya kutoka bara, na unakuta watalii wamekuwa na mashirikiano, wanaingia Zanzibar, wanaingia bara, wanatoka bara, wanaingia Zanzibar. Hii yote imekuwa kama ni kijiji kimoja, imekuwa kama ni wilaya moja. Kwa hiyo hii yote unaona namna gani muungano umekuwa na tija kubwa katika taifa letu la Tanzania.
Ni faida kubwa kwa sisi binadamu, maana tunapata mawazo kwa kutoka huku na kutoka huku ili tujenge kitu ambacho kipo pamoja.
Maadhimisho hayo kwa mwaka huu yanaongozwa na kauli mbiu isemayo umoja na mshikamano ndio nguzo ya kukuza uchumi wetu.
Wakaujenga msingi ulioshika amani.
Ili mimi nawe tuwe wa Tanzania, basi umoja uzalendo zingatia, tusisikize maneno kuambiwa kuambiwa.
Tushirikiane, tusibaguane, sisi ni wamoja.